Are some of Swahili YouTuber struggles and nitakwambia na solutions zake yani. I will tell you with the solutions on how to overcome these problems of this type of struggles yani. Unaona pia yani watu wa Swahili wanakuwa na yani YouTubers wa Swahili yani wanakuwa na struggle kupata audience ya yenye yani ukija hapa kwa YouTube kama wewe ni mtu mpya yani, ama pengine sasa ndo bado una yani ile unajaribu kufanya content yako, but unajua YouTube yenyewe ni platform ya USA, ni platform yani ya Amerika. Sasa inamaanisha users wengi kwa hii platform ni watu wenye wanaongea Kizungu. Unaona, ni watu wenye wanaongea Kizungu, na inamaanisha sasa kama unaongea Kiswahili yani itakuwa ngumu kupata like so many views unless sasa like kama unapeana information yenye inakaa sasa like so important yani, ama pengine ina entertain watu sana, ama pengine iko na umuhimu fulani yani. So Swahili YouTubers wanakuwa na struggle na ile yani mambo na authenticity. Mtu anajaribu kuongea Kiswahili but anapata kupata audience ya watu wenye wanataka kuangalia video za Kiswahili huwa ni kidogo, like views za watu wa Kiswahili huwa ni kidogo kushinda like English viewers, because unapata so many countries in this world ni English speakers yani. Unaona hata ndio maana paka sisi wenyewe huku kwenye tuko katika nchi za Kiswahili bado tunajaribu kujifundisha Kiingereza, unaona. So I think that's one struggle yenye Swahili YouTubers wanakuwa na struggle nayo, like ile mtu anajaribu like nataka tu niongee, kwani siwezi ongea tu Kiswahili na nipate tu audience yangu, unaona, something like that. And how to fix it, unataka tu kuwa authentic. I think you still get your audience na bado utapata watu wenye watakufuatilia hata ukiongea Kiswahili, because I believe kwa YouTube bado unaweza pata millions of views hata kama unaongea Kiswahili, walai. Ama pengine sasa wewe unaweza amua kufix hii problem uongee Kiswahili, lakini sasa ukuwe ni kama unaweka captions, unajaribu kutranslate hizi video zako, ama kuna ile option fulani hapa kwa YouTube inaitwa auto dub, yani ni kama inatafsiri venye wewe unaongea. Kama umeweka hiyo kitu ukiturn on hiyo setting kwa YouTube, kuna venye video zako yani ukiongea zinajitafsiri zenyewe Kizungu. Kama mtu anaangalia, na ina depend huyo mtu anakuangalia kwa nchi gani. Hata pengine anaweza kuwa anakuangalia kama kwa nchi za wa China ama wa Japan, na video yako itakuwa dubbed in that language. Kama pengine ni Arab, mtu anakuangalia video ni Mwarabu alafu anakuangalia video zako like in the United Arab Emirates, UAE, video zako zitakuwa dubbed in hivyo Kiarabu. Alafu kama pia ni India the same. So hiyo pia hiyo ndo ni solution, na unaweza weka captions, jaribu kutranslate hizo video zako mwenyewe, ama pia unaweza jaribu kutafuta kama apps zenye zinaweza kusaidia kutranslate hizi video zako in that language, ndio sasa ili upate audience yani ya yenye sasa si Swahili speakers peke yake, because hiyo captions zinaweza kusaidia. Hiyo ni solution.